Should we just forget about swala hili zima la umoja wa eneo hili la magharibi?
Kwangu ni kwamba hatuwezi tukakuwa kwa ile hali ya kusema kwamba tumeshindwa. Kwa hivyo kama tumeshindwa, hatusifanye jambo lolote. Kwa sababu hayati marehemu Michael Kijana Wamalwa alituacha na funzo kwamba umoja wa Waluhya unawezekana, kwa sababu yeye wakati wa ile kura ya 2002 alihakikisha kwamba Waluhya wengi almost 90% walipigia NAK, ile muungano ya NAK.
Naam.
Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni ishara kwamba tunaweza. Ile kitu ambayo inafaa tuwe nayo ni kiongozi ama viongozi, kwa sababu shida kubwa ambayo tuko nayo kwa masuala ya umoja sio wananchi Waluhya, ni viongozi. Viongozi kwa sababu viongozi wanajitakia self interest. Kila mtu anaona mimi naweza, mimi naweza, mimi naweza. Alafu inafika mahali inakuwa kwamba kiongozi huyu ambaye ako na usemi sana amechukua msimamo huu, kiongozi huyu mwingine ambaye ako na usemi amechukua msimamo huu. Sasa wananchi wanagawanyika, na ndio kwa maana
Na vile vile viongozi, baadhi ya viongozi pia mnagawanyika, kwa sababu kwa mfano wewe sasa unaunga mkono kiongozi kutoka eneo jingine.
ya tunagawanyika. Sasa wacha nikuelezee kabisa, kwa sababu kusema kwamba viongozi wakuu eneo letu saa hizi vile tunaongea, kila mtu anataka kuwa rais. Mheshimiwa Musalia Mudavadi ametangaza kwamba anataka urais. Wetangula ametangaza kuwa anataka urais. Mheshimiwa Oparanya ametangaza kuwa anataka urais. Hata nimesikia kwamba Mheshimiwa Mukhisa Kituyi anataka urais. Sasa tayari tuko na viongozi wetu wakuu wanne ambao wanataka urais. Na sasa imebaki chini ya miaka 2 tuende kwa uchaguzi. Hakuna mpangilio wowote wa kusema kwamba tutafanya nini sisi viongozi wanne tukuje pamoja. Na kwa sababu ya hiyo unapata kwamba kila mmoja wa hao viongozi wanne ako na wafasi wake. Bwana Wetangula ako na wafasi, Bwana Musalia ako na wafasi, Bwana Oparanya ako na wafasi, Bwana Mukhisa ako na wafasi. Sasa unapata kwamba hao wafasi wanafika mahali inakuwa sasa kila mtu anafuata kiongozi wake, na hapo sasa ndio inaleta mgawanyiko kwa jamii ya Waluhya.
Kuna wale ambao wanahisi kwamba Raila Odinga ndiye adui wa umoja wa eneo hili la magharibi. What happened in Ford Kenya for example, kuna wale walihisi kwamba alikuwa na mkono wake katika matukio katika chama cha Ford Kenya for example.
Sikubaliani na hiyo kwa sababu Bwana Raila Odinga yeye ni mwanasiasa kama mwanasiasa wowote, na Bwana Raila Odinga ako na sera zake. Tuna wale Waluhya ambao wanapata sera za Raila, tuna wale Wajaluo wanapata sera za Raila. Wewe kuja uuze sera zako, wananchi wakikupenda watakupigia kura, lakini sidhani kama wananchi watakupenda tu kwa sababu wewe ni Mluhya, ama watakupenda tu kwa sababu wewe ni Mkikuyu, ama watakupenda tu kwa sababu wewe ni Mjaluo. Watakupenda pia kulingana na sera zako. Kwa hivyo mimi naona hii kisingizio kila wakati kusema Bwana Raila Odinga, hiyo sio ukweli. Kwa sababu gani? Wacha nikupe mfano. Juzi wakati tumekuwa na ile by election ya Kibra, tulikuwa na nafasi safi sana ya vyama ya Waluhya kwenda kuweka candidate mmoja kule Kibra, because 70% ya wale wapiga kura kule Kibra ni Waluhya. Lakini uliona kwamba chama cha ANC ambacho kinaongozwa na Musalia Mudavadi kiliweka Eliud Owalo. Chama cha Ford Kenya kinaongozwa na Mheshimiwa Wetangula kikaweka mtu. Na vile vile tukakuwa na candidate wengine Waluhya kama watatu. Sasa hebu niambie kwamba Bwana Raila Odinga alihusika aje hapo kwa hiyo mgawanyiko? Yeye alikuwa na candidate wake ambaye alikuwa Imran Okoth, na hawa walikuwa na nafasi, hata walikutana wakasema wanataka kuweka candidate mmoja. Baadaye tukaona kila mtu anaweka wake. Hiyo ni mfano ya kwanza. Mfano ya pili, saa hizi ukiangalia magharibi mwa Kenya, Tuna wale ambao wanasema wanaunga deputy president mkono. Hii grupu ya kina Khalwale, akina Didmus, akina Mwambu Mabonga, nini? Unaweza sema kwamba ni Raila Odinga amewatuma waende kuuza sera za William Ruto? Hapana, hiyo sio kazi yao. Ndio nasema kwamba tuache kuweka visingizio kwa bwana Raila Odinga na tuelewe kwamba hata bwana huyu Raila Odinga ambao tuna kila wakati tunaweka visingizio, pia na yeye amesimama na vijana wetu, amesimama na viongozi wetu. 2002 wakati tulikuwa na hiyo coalition ya NAK ambayo ilikuja na nguvu sana, Mheshimiwa Mudavadi akapoteza kiti chake cha Sabatia, akaenda nyumbani, akaranga, akaingia miaka 5. Ni kiongozi gani ambaye alikuja kuweza kuambia Mheshimiwa Mudavadi kuja tufanye kazi pamoja, urudi kwa siasa? Alikuwa ni Raila Odinga. Hata baada ya 2013, ile siasa ya 2013 UDF na nini, Bwana Raila Odinga alirudi tena 2017 wakafanya kazi na Musalia Mudavadi, kwa sababu anatafuta njia ya kuweka Waluhya karibu kupitia kiongozi wao Musalia Mudavadi wakati huo. Lakini nini imefanyika tena? Wakati after ya kura tunaenda kule Uhuru Park, mnajua hiyo mambo ambayo ilitokea. Kwa hivyo hatuwezi kila wakati tuko na shida zetu za boma tunaanza kulaumu Raila Odinga ambaye hahusiki hata kidogo. Nimekuambia kwa mfano, Bwana Didmus, Bwana Waluke, Bwana Washiali, Bwana nani huyu mbunge wa Malava na wengine wote wanaeneza sera za Mheshimiwa Ruto. Kwa nini watu wasiseme kwamba Ruto ndiye anagawanya Waluhya? Kwa nini ikuwe ni Raila Odinga ndiye anagawanya lakini Ruto agawanye Waluhya? Tuko na shida mahali.
Tukimaliza mazungumzo haya, umetaja naibu rais na labda nilete swala hili la naibu rais.
Yeah.
What is happening to the deputy president of the Republic of Kenya? Tunaona mikutano yake inatibuliwa, tunaona tear gas hapa na pale. Nini kinafanyika, Bwana Osotsi?
Wacha nikuambie kitu moja. Unajua kile kitabu ambacho kina ongea mambo ya sheria za power, kile kitabu ambacho kimeandikwa na Robert Greene, Laws of Power, 48 Laws of Power, kina sheria moja pale ambayo naona ni kwamba Bwana Ruto hajaisoma, ambayo inasema do not outshine your master.
48 Laws of Power.
Hiyo ndio sheria yeye inafaa aenda asome aelewe. Kitu ya pili, yeye alianza siasa yake mapema. Unajua Rais Uhuru Kenyatta alisema kwamba sisi tujaribu kutekeleza Big Four agenda, na akasema focus yake kama rais ni Big Four ya agenda. Lakini mwenzetu alianza anatembea kila kaunti akilaunch miradi ya maendeleo, lakini hiyo miradi mingi ilikuwa ni fake, haikuwa ni ya ukweli. Baadaye rais akasema Bwana Ruto na timu yako muache kutangatanga. Hao hawakuacha, waliendelea, waliendelea. Sasa wamefika mahali wamesahau kwamba walituambia kwamba watatengeneza kazi milioni 1 kila mwaka ya vijana wetu. Wakatuambia kwamba watajenga stadium kwa kila region, stadium 8. Wakatuambia kwamba wataleta laptop au ni digital, wataleta laptop kwa mashule. Wakatuambia kwamba serikali yao itakuwa ni ya uwazi, haitakuwa na ukabila.
Unaposema wakatuambia, unarejelea naibu rais na rais.
Nasema Jubilee, lakini sasa Bwana Ruto ambaye ako kwa hiyo serikali, yeye ni kama anaongea ni kama amejiondoa, hayuko serikali, kwamba lawama yote iende kwa Rais Uhuru Kenyatta. Si tunasema hapana, lawama hiyo iko kwako na rais. Kama rais amefanya makosa, wewe pia umefanya makosa. Usingojee imebaki miaka miwili kabla ya uchaguzi ukuje kutuambie kwamba hatungeweza kutekeleza yale yote Kwa sababu ya hii na hii, ati sasa ile kitu ambayo umeona ni kizuri sana ni kupaea vijana wetu mawilbaro. Vijana wetu ambao tumepeleka shule inafaa wapate kazi, hiyo milioni 1. Unasema kwamba tuwachane na kazi tutafute wheelbarrow. Hiyo mimi nasema kwamba hiyo kidogo Mheshimiwa Ruto amekosea Wakenya heshima. Kitu kingine ambayo nataka kusema ambayo inahusu Waluhya wetu ni inafaa tuangalie sana. Bwana Ruto amefika mahali ameona ageuze ma narrative yake ya kusema kwamba kabila ni mbili Kenya. Tuna kabila ya walalahoi ambao wanaita hustlers na tuna kabila ya matajiri. Hiyo ni lugha ambayo inaweza leta vita Kenya. Na mjiulize ni kwa nini anasema hivyo. Anasema hivyo kwa sababu nchi hii imeongozwa na kabila mbili peke yake, kabila ya Ruto na kabila ya Mount Kenya. Na ukiangalia kama Bwana Ruto, Waluhya waliunga Moi mkono miaka 12 ambayo alikuwa vice president, wakamuunga miaka 24 ambayo alikuwa rais wa Kenya, yote ni 36. Alafu Ruto amekuja kuwa deputy president miaka 8 sasa, hiyo yote ni 44. Sisi hatujapata kitu. Sasa unatuambia kwamba sisi tuwachane tukuchague wewe miaka ingine 10, sisi tungojee. Hiyo mimi nasema hiyo ni ukora. Wale viongozi wetu ambao wanafata Bwana Ruto wanatuhadaa, kwa sababu we cannot wait for another 10 years. Makabila ambayo hajaitoa rais kama Waluhya, Wajaluo, Wakisii, Mijikenda, Wakamba, mwaka wa 2022 kama kweli Mount Kenya haitatupatia candidate wa president, vile vile wenzetu wa Bonde la Ufa wafikirie sana. Haifai wakuje tena waseme hao wanatupa candidate 2022.
In other words, you're seconding the so-called endorsement ya Raila Odinga kwa mgombeaji.
No, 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 sijaongea mambo ya Raila Odinga. Mimi nimesema kwamba Kenya hii haiwezi kaongozwa na jamii mbili peke yake, jamii ya Wakikuyu na jamii ya Wakalenjin, na sichochei kabila lolote. Hii ni jambo ambalo liko kwa akili ya makabila zingine, na ndio kwa maana Rais Uhuru Kenyatta alileta hii mambo ya BBI, Kenya tukue pamoja. Na hata hivyo Bwana
Dalma.
Dalmas yeye anaongea mambo ya wheelbarrow, ya kuinua vijana kupitia wheelbarrow, na vile vile anapinga BBI. Anasema BBI ni kitu ya kutafutia watu kazi sijui nini. Mimi nataka nimuelezee kwamba BBI iko na masuala 9, na hii masuala, suala ya kwanza ni mambo ya ukabila ambayo hii nimeongelea. Suala la pili ni mambo ya shared prosperity, yaani hata hawa vijana ambao wamekosa kazi anajaribu kuwatafutia wheelbarrow. Mambo hayo yako kwa BBI. Tuna mambo ya historic injustice, tuna mambo ya unemployment. Kwa nini vijana wapati kazi? Iko pale. Tuna mambo ya corruption, watu walipeleka wapi pesa? Kimwarer dump na wapi ilienda wapi? Haya masuala yote yako ndani ya BBI. Naibu wa rais anatuambia tuachane na BBI, sio kitu muhimu, sisi tupatie vijana wheelbarrow. Mimi nakataa kwa sababu wewe kama mzazi huwezi ukasomesha mtoto aende mpaka chuo kikuu apate shahada, alafu ile kitu unafikiria ni kumpatia wheelbarrow.